Ikiwa Allah tabaraka wa taala atakuwezesha wewe kushughulikia jambo tukufu, basi wewe ni miongoni mwa watukufu. Fa anta al'an tashtaghil fi amrin sa'id wa huwa al-Qur'an al-Karim, unashughulika na jambo tukufu nalo ni Qur'ani. Kwa nini na wewe sio mtukufu tena ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani? Hani'an laka, hongera sana kwako. Tukiendelea na darasa yetu tafsiri suratu Yunus aya nambari 7 tuondokea leo katika sura hii. Allah tabaraka wa taala anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, innal ladhina la yarjuna liqa'ana waradu bil hayati dunya watma'annu biha, hakika wale ambao hawataraji kukutana na sisi na wao wameridhia kabisa na uhai wa maisha ya dunia kiasi ambacho wametulizana hapo, wakajua wameshafika, hawana wasiwasi, anachokitaka anakipata, ana gari la kifahari kubwa, ana nyumba ya maana, ana fedha nyingi, ana kazi ya maana, iwe halali wa haramu, lakini anajua kwamba anaingiza kipato, raha kwake iko mbele yake, hofu ya nini? Kwa hiyo yeye hana haja tena kwamba kuna Mola, dunia imemchukua, dunia imemmaliza, hana wasiwasi, ameridhia ndani ya maisha ya dunia na moyo wake umetua hapo, hana hofu yote na ulimwengu. Walladhina hum an ayatina ghafilun, na hao ndio ambao wameghafilika kabisa na aya zetu, hawaoni dalili, hawasikii waambiwalo, hawaoni kwa macho yao, hawazingatii anayewazunguka, na kila kitu ni dalili. Aya kaifa yusa alilahu, anasema mshairi, vipi anaasiwa Mola mtukufu? Walahu fi kulli taharikatin wa sakinatin abadan shahid, naye Allah kila kiumbe hai na ambacho si hai. Taharika ni living things, viumbe wote ambao wana movement katika maisha yao, na kuna non living things, wote hao wanasema fi kulli taharikatin wa sakinatin abadan shahid. Vyote hivi vinathibitisha uwepo na uwezo wa Allah tabaraka wa taala. Ukiona mlima vile ulivyo ni katika non living things, angalia ulivyo, tazama, iangalie dunia, iangalie mbingu, rudi kwa viumbe hai, wanyama wote, wadudu wote, na nyinyi binadamu. Vyote hivi vinathibitisha yuko Mola mtukufu anayeviremote, yudabbiru hadhihi alkhalqa, viumbe ndio anaviendesha. Hawazingatii hivyo, hawapo kabisa, wamejibweteka na dunia, wakaghafilika kabisa, hawana habari. Ni yepi malipo yao? Aya inayofuata itaeleza malipo yao. Kabla ya kuingia aya inayofuata, tuingie kidogo katika tafsiri ya kitabu chetu Al-Mukhtasar, alafu tutaangalia maneno ya mwanachuoni Al-Imam Al-Jalili At-Tabi'i Al-Hasan Al-Basri, nini anakizungumza katika aya hii. Anasema mufassir ambao ni nukhba min al-ulama, jopo la maulama, kitabu hichi anasema innal kafirina alladhina la yatawaqqauna liqaa Allah. La yatawaqqauna, maandishi mekundu ndiyo anatafsiri neno la yarjuna, hawataraji kabisa kukutana na Allah. Fayakhafuhu, ikawa sababu ya kumwogopa. Kwa hiyo wao hawatarajii kukutana na Allah, ikawa sababu ya kumwogopa, kwa kuwa hawatarajii, hawana hofu na Allah. Au yatma'u fihi, au wakajenga matumaini na mkutano huo, kwa kuwa hawamtaraji, hawatarajii jambo hilo, hawana hofu na yeye na wala hawana matumaini na yeye kabisa. Wartadu alhayata dunya alfaniya, wameiridhia, Wameridhia maisha ya dunia yenye kwisha yasiyokuwa na thamani, badalan min alhayati alukhrawiyya albaqiya, badala ya maisha ya akhera yenye kubakia. Wao wameingia na kutarajia zaidi maisha ya dunia yenye kwisha, wameacha maisha ya akhera ya milele. Fanayadhu billahi min dhalika. Wasakanat anfusuhum ilaiha, nafsi zao zikatulizana kwenye huo ulimwengu, hawana hofu. Watma'annu ay wasakanat, tafsiri, na zikatulia nafsi zao ilaiha, kwenye ulimwengu, farhatan biha, wakifurahi na huo ulimwengu, hawana habari kabisa. Walladhina hum an ayati llahi wa dalailihi, na ni wale ambao kutokana na aya za Allah tabaraka wa taala na dalili zake, mu'riduna anha, wanazipuuza, lahun, hawajali kabisa, wamepuuza na hawajali kabisa, hawana habari nazo. Sasa nanukuu maneno ya mwanachuoni Al-Hasan Al-Basri, anasema sambamba na hii aya, qala Al-Hasan Al-Basri, wallahi ma zayyanuha wama rafa'uha hatta radu biha wa hum ghafiluna an ayatihi, an ayati llahi al-kauniyya fala yatafakkaruna fiha wash-shar'iyya fala ya'tabiruna biha. Anasema Al-Hasan Al-Basri, wallahi, na hapa kwa Allah, hawakuipamba hiyo dunia wala hawakuinua. Hawana uwezo wa kuipamba dunia wala hawana uwezo wa kuinua dunia hiyo, hatta radhu biha, isipokuwa wao wameridhia na hayo yaliyokuwa ndani ya dunia, wameridhia na hayo yaliyokuwa ndani ya dunia. Ndugu yangu, ukikompea maisha ya dunia na maisha ya akhera hayafanani kabisa. Ukiambiwa kuna fenesi akhera, kuna ndizi akhera, kuna mgomba akhera, mujarrad ismu, wewe tu litakribu alfahmi wal maana, ufahamu tu, sio ndizi hii, sio asali hii, sio maji haya, ni vitu tofauti kabisa. Fiha ma la ainu ra'at wala udhunu sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Ndani ya pepo hajicho halijapata kuona wala sikio kusikia wala akili kutafakari na kujua kiko hivi, hakuna. Tunaambia huko mutashabiha tu, watu watapewa kile ambacho kinafanana kwa jina, lakini si mfanano wa shakli, si mfanano wa ladha. Jina ndizi ndizi, chungwa chungwa, si chungwa la peponi, chungwa la duniani ni tofauti kabisa. Maisha ya akhera ni maisha ya milele, maisha ya duniani ni maisha ya muda mfupi. Unachopata duniani ni cha expire date, kwa sababu dunia ni haina muda, inamalizika. Kwa hiyo chochote ambacho kwa duniani ni cha muda mfupi, lakini maisha ya akhera ni maisha ya thamani ya milele. Kila kilichokuwa huko ni cha thamani kubwa. Ikutoshe tu kauli ya Mtume salama, muumini wa daraja ya chini anapambana na kupewa muhuraini 70, 70,700, 70,000. Unapata wewe mtu mmoja. Haya maisha haya kweli maisha gani? Maisha marefu hayo, umri sio huu. Inna sha'nahunna insha'a, hautokuwa na umbile hili, umbile tofauti kabisa, silo ila duniani. Kwa hivyo wanasema hawakuipamba wala hawakuinua dunia, hawana uwezo huo, lakini wao wameridhia na haya yaliyokuwa duniani, wakadanganyika na ulimwengu. Wahum ghafilun an ayati llahi, hali ya kuwa wao wameghafilika na dalili za Allah ambazo amezileta za kuonyesha kwamba Allah yupo na ni mweza. Dalili hizi alkaunia, dalili za alkaunia za kilimwengu, fala yatafakaruna fiha, hawatafakari kwa dalili hizo. Jua kutoka mashariki kwenda magharibi ni aya min ayati alkaunia. Usiku kupatikana, mchana kupatikana. Waj'alna layla wan nahara ayataini, tumefanya usiku na mchana ni miujiza miwili, alama mbili za kuwepo kwa Allah.
Yule bwana aliulizwa, tueleze kimoja hakuna cha pili, viwili hakuna vya tatu, vitatu hakuna vya nne, vinne hakuna vya tano, tano hakuna sita, sita hakuna saba. Akaendelea masuala haya, anapewa moja katika wanachuoni al-Arif billah Abu Yazid al-Bustami aliota ndoto kwamba ameingia katika Eidun Nasara kwenye kanisa, kushindukana usingizini. Ile ndoto ikampelekesha sana, akauliza wazie, akasema bwana, kuna hekima, nenda. Bwana yule akaingia mle ndani na watu na sherehe zao, kwenda mle, yule kiongozi mkubwa akasema, humu ndani fihi rajulun muhammadiyu, humu ndani mna mfuasi wa Muhammadi yumo humu, umemjuaje? Akasema wala msiwe na wasiwasi tena, mimi nasema sasa hivi ajitokeze. Simahum fi wujuhi min athari sujudi, alama zao angalieni katika vipaji vya uso. Jamaa akasema hapana, sasa hivi itajulikana. Huyo akachomoza akajitokeza. Kujitokeza jamaa akamwambia, bwana wewe umekuja kufanya nini humu ndani? Hautoki humu ndani, tukuulize maswala yetu, na maswala yalikuwa mengi. Ukiyajibu maswala hayo utatoka salama, hukuyajibu umekataa, utatoka aliyakuwa umebeba kwenye mabega yetu, umeuliwa. Abu Yazid Bustami akasema isalu insha Allah, isalu insha Allah, ulizeni, Allah akipenda nitajibu maswala hayo. Nachukua moja katika maswala hayo. Swala la kwanza akasema mal wahidu alladhi la thaniya la, ni kipi kimoja hakuna cha pili. Wama huma ithnani fala thalitha lahuma, kipi viwili hakuna cha tatu. Wama hiya thalatha lati la rabia la, vitatu hakuna vya nne. Wama hiya arba'a lati la khamisa la, wama hiya alkhamsa lati la sadisa la. Maswala yakaendelea. Wallahi mwanachoni aliinuka akasema, ama alwahidu alladhi la thaniya la qawluhu ta'ala qul huwa Allahu ahad. Ama kimoja hakuna cha pili, tamko lake tukufu Allah aliposema kul huwa Allahu ahad, Allah ni mmoja tu, hana mwenza. Amma alithnani, viwili, alladhani la thalitha lahuma, hakuna cha tatu. Akasema al-lailu wan-nahar, ni usiku na mchana. Waja'alna layla wan-nahara ayataini, tumefanya usiku na mchana ni alama mbili za kuwepo kwa Allah, miujiza miwili hiyo. Hakuna mwanadamu anayeweza kuumba usiku akasema wake akaumiliki, wala mchana. Hakuna awaye tajiri, masikini, mchawi, mtawala, usiku si wake, mchana si wake. Akitaka mambo yaende vizuri atumie vyema usiku wake, atumie mchana wake. Hawezi kulazimisha usiku bakia wala kuondoka, hana uwezo huo. Waja'alna layla wan nahara ayatayn. Hizi alama nyinyi wanadamu hamzingatii kwamba sisi tunaye Mungu. Nani akukudanganya wewe kwamba hakuna Allah na mazingira yao unaishi nayo? Anasema hawa hawazingatii al-aya al-kaunia, hawazingatii, hawatafakari wakamtambua Mola mtukufu. Amma thalatha lati la rabia la, vitatu hakuna cha nne. Adharu Musa, nyudhuru za Musa kwa Al-Khidri zilikuwa ni tatu, hazikuzidi zaidi ya tatu. Jamaa kazitaja nne, hakuna cha tano. Kutubu samawia almunazzal, vitabu vilivyoteremshwa vinne, tuvifahamu sote: Quran, Taurat, Injili, Zabur. Kateremshiwa Qurani Nabii Muhammad sallama, Injili Nabii Isa, Taurat Nabii Musa, Zabur Nabii Daudi. Vitabu vinne. Tano, hakuna cha sita. Khamsu salawat, sala tano, hakuna sita, ni tano tano. Maswala yakaendelea mpaka mwisho jamaa, biidhnillahi tabaraka ali yajibu maswala yote. Swala la moja nitaliweka baadaye, sasa hivi siulizi katika haya maswala, mtalijibu nyinyi inshallah taala. Alipomaliza kujibu maswala hayo, yule bwana akasema, na mimi sasa naomba nikuulizeni nyinyi swala moja tu. Nimeniuliza maswala yote nimejibu, mimi nataka swala moja tu kuulizeni, naombeni na mimi swala hilo niulize mnijibu.
Papa kiongozi mkuu wa kanisa lile akasema, a, hakuna haja kusulize, nenda zako. Waumini wakasema hapana, amekuuliza maswala, umemuuliza maswala mengi sana, amejibu yote, wewe swala moja ushindwe ukatae? Hapana, mwache aulize. Akasema hapana, mimi siogopi swala lake kulijibu, atauliza nitalijibu, lakini hofu yangu nyinyi, mimi na nyinyi nitakukoseni, mtanikimbia, mtaniacha, kwa hiyo sina haja, bora ende zake. Hapana, mwache aulize. Jamaa akapewa nafasi akauliza, akamuuliza Papa, ma miftahul janna, nieleze funguo ya peponi. Watu wanajitahidi, unalingania watu hapa waingie peponi, wapate pepo ya Allah. Hebu tuambie funguo yake hasa ipi ambayo mtu akipata funguo hiyo ndio ataingia peponi? Jamaa alijibu miftahul janna la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Kajibu kanisa Papa, funguo peponi ni la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Wale jamaa wote wakaona, ama wewe muda wote watupumbaza bure, hayo yote tuyafanyia, hatuna pepo sisi, pepo ni hiyo unayozungumza wewe. Watu wakabadilika, wakageuka, kanisa likageuzwa kwa msikiti baada ya kuwa kanisa. Hii ndio hikma ambayo wanachuoni alioteshwa aende, ataikuta hikma hiyo, na alikwenda na akatokezea haya katika kanisa hilo. Hasan al-Basri anasema wahum ghafiluna an ayati llahi alkauniya, aya za kilimwengu, fala yatafakaruna fiha, hawatafakari kwa aya hizo za kilimwengu. Usiku mchana, jua, mwezi, sayari 12, tufe la dunia, ardhi ilivyo, ndugu zangu, ndio jua huku uliko na watu wanaona yote haya, hawatafakari. Ikiwa dunia jua liko kiasi hicho na ukubwa wake ni huo, dunia iko hivyo hivyo, jamani, nani ambaye mmiliki wa haya mambo? Mbona hatumuoni? Hawatafakari wakamjua nani? Kumbe ni Allah tabaraka wa taala. Wala sharia fala yatabiruna biha, wala dalili za kisheria hawazingatii kwa dalili hizo. Zipi za kisheria? Kuna ayatul kaunia, kuna majina mengi wanaita, ima wanaita ayatu alkaunia au ayatul mandhura au wanaita ayatu shar'ia au alqur'ania. Kwa ukisikia ayatul mandhura au alkaunia ni dalili ambazo si aya za Qur'ani, za kimazingira ambazo mimi na wewe tunaziishi. Usingizi unaopata wewe ukalala usiku na mchana, maradhi yanayojitokeza na maripuko mbalimbali, bahari na kila kitu, ndege hao, wanyama, wadudu wote ni katika alama za kilimwengu ambazo zinakupa dalili wewe kumjua na kumtambua Allah tabaraka wa taala. Ama sharia au almatluwa ni hizi ayatul qurania. Nasoma sasa hivi mbele yako dalili zote hizi hawazingatii kwa aya hizo wakamtambua Allah tabaraka wa taala, ndio maana wakafikia huko walikofikia. Sasa watu wa aina hiyo ni yepi malipo yao? Anasema ulaika mawahumun naru, hao watu wa aina hiyo makazi yao ni moto wa Jahannam. Faliyadhu billahi min dhalika. Kwa nini? Bima kanu yaksibuna. Bima, ba ya hapo ni ba usababia. Harfu ya ba ina maana nyingi, miongoni mwa hizo ni sababu. Kuna bau isti'ana, ba ya kutaka ya msaada, kutaka msaada. Qata'tul fakiha bisikin, nimekata ili tufaa apple bi kwa msaada wa kisu. Bila kisu singeweza kata, nimetumia msaada wa kisu. Ba isti'ana, lakini ba iliyokuwepo hapa ni ba usababia. Ulaika, hao, mawahumun naru, makazi yao ni motoni. Bi kwa sababu ma yale kanu waliokuwa yaksibuna wakiachuma, kwa sababu ya yale ambayo wao walikuwa wakiachuma, ndio sababu ya wao kuingia katika moto wa Jahannam. Asema katika tafsiri, ulaika almuttasifuna bihadhihi sifati, hao wanaosifika na sifa hizi. Ulaika almuttasifuna bihadhihi sifati, hao wanaosifika na sifa hizo. Sifa gani? Maskini ya Mungu, wamekata tamaa kabisa na kukutana na Mola na Allah, wala hawatarajii.
Lakini wamejibweteka na ulimwengu, wamejisahau na ulimwengu kwa raha dhaifu ambazo wanaziona, wakaona hizi ndio raha, kumbe si ya Mungu kuna raha kuliko hizo. Duniani mtii Mola upate raha za dunia na raha za akhera zisizokwisha. Muasi Mola upate raha feki duniani, upate mazingira magumu duniani kwa muda mwingi, lakini upate mazingira magumu akhera maisha yako yote. Chagua mwenyewe basi, hiari yako, hiari yako shekhe. Leo unaweza wewe kwa ulimwengu wako uliokuwa nao huna wasiwasi, kwa sababu unaamini unapata unachokitaka. Unachokitaka wewe unakipata. Ukitaka mwanamke wa highest quality kidunia unampata. Leo wamchukua huyu, kesho yule, kesho kutwa mwingine, huna wasiwasi wowote. Lakini ndani yake unapata matatizo, shaka inakuandama wewe, hofu inakuandama wewe, mazingira yanakuwa ni magumu, unastarehe kwa muda mchache, lakini unapata hofu na lawama na utulivu, kutoka mtulivu kwa muda mwingi sana. Waman aradha an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka, anayekataa mafunzo yangu atakuwa na maisha dhiki, raha ndogo, lakini muda mwingi anakuwa na wakati mgumu, tafakuri kubwa. Huyu binti niliyomchukua huyu, wazee wake wakisikia au wakiniona itakuwaje? Sasa hofu ya nini hayo? Au huyu bibi vipi, mzima huyu, akiwendosha kwenda. Yaani unakuwa na vitu vingi, lakini wewe unaangalia ile raha fupi ambayo ni feki, unasahau matatizo makubwa yatakayokuwa mbele yako. Nini? Kwa sababu ya dunia yako. Unapata gari unalotaka wewe, unakuwa na nchi unaitaka wewe, una hofu, umetulia na dunia yako. Kumbe maskini Mungu unajidanganya. Luqmani anamuhusia mwanawe, anambia ya bunayya la takun kamanzilati shatin, e mwanangu usiwe kama daraja ya mbuzi, kama vile alivyokuwa mbuzi. Waqa'at fi zar'in al-akhdari, mbuzi huyu ametupika, ametupa katika mbuga iliyokuwa rangi ya kijani, akajisahau kwamba yeye hapo ndo ashafika, kumbe bwana wake kamweka kwa muda mfupi tu basi, lakini kuna muda atakuja kumchukua yeye. Akajisahau pale, akala mpaka akavimbiwa. Hii fakana hatfu hina samniha, ikawa kifo chake ni kwa sababu ya kula sana yale mambo. Kala sana mpaka akajisahau, kavimbiwa, kafa. Kajikuta ashaingia maisha mengine asiyotarajia na haya na raha na yeye. Sasa kafika na ulimwengu, naambia mwanangu, usiwe kama mbuzi, usiwe kama hayawani. Kamilikiwa na bwana wake, lakini anapelekwa pahala anajisahau kwamba kuna bwana huko anamsubiri huko, yeye kafanya anavyotaka yeye. Mwisho wa siku ameharibikiwa, imekuta kwenye mkuta amekula hasara, huku anakuja na gombwa na adhabu juu, lakini hamna anachokipata. Au akafa huko huko, karejeshwa kwa bwana wake akiwa ni maiti, hana kitu. Usiwe kama mfano huyo. Luqman anamuhusia mwanawe, ewe mwanadamu, usiwe kama mbuzi, kama Luqman alimwambia mwanawe, ukajisahau na dunia hii. Ramadhani ikuenge, somo hii kutengeneze, ikulee, ujielewe, uwe ni mtu mwingine kabisa. Makazi ya watu hao ni mabaya, naye ni moto. Hao wenye kusifika na sifa hizo, mustaqarruhum, makazi yao, alladhi ambao yauna ilayhi, watayaingia, watayakaa makazi hayo, huwa naru, ni moto wa jahannam, bisababi maktasabuhu min alkufri, kwa sababu ya kile ambacho wao wamekitengeneza, wamekichuma cha wamekichuma kwa sababu ya ukafiri wao, wa takdhibi biyaumil qiyama, na kwa sababu ya kupinga na kukanusha siku ya kiyama. Makazi yao ni hayo motoni. Allah ni mwadilifu, akitaja wabaya sifa zao na malipo yao, basi wakati huo nakugeuzia upande wa pili, wako watu wazuri, ewe mja kwa miongoni mwa watu wazuri. Anasema Allah tabaraka wa taala, innal ladhina amanu, hakika wale walioamini ambao si makafiri, waamilu salihati, imani yao si ya kutamka basi, au imani yao si ya kwamba kaamini tu moyoni mwake basi. Al-iman as-sahih ambayo inakubalika, imani hii ndio walioikamata ahlus sunna wal jamaa. Al-iman Alqaul wal amal. Qaulu al-i'tiqadu biljinani, kuitakidi kwenye moyo. Walqaulu billisani, na ulimi wako utamke. Wal amal biljawarih, na viungo vyako vithibitishe hilo. Hii ndio imani sahihi. Ndio maana Allah akasema innal ladhina amanu, wale walioamini ndani ya nyoyo zao wamekubali, ulimi wao umetamka, waamilu salihat, na vitendo vikatekeleza, wakafanya matendo mazuri. Yahdihim rabbuhum biimanihim, Allah tabaraka wa taala anawaongoza Mola wao mlezi biimanihim, kwa imani yao hiyo waliokuwa nayo, basi wanapewa imani zaidi ya hiyo. Ndugu zangu watukufu Waislamu, bi hiyo ni sababu, ni sababu. Allah anawapa hidayah zaidi kwa sababu ya imani yao, walimkubali Mola, wamelinganiwa kwa kubali. Sasa kubali tu basi. Innahum fityatun amanu birabbihim fazidnahum huda, ni vijana hao walimkubali Mola wao, tukawazidishia ziada, wakapata nguvu zaidi ya imani yao, wakasimama mbele ya Malik Jabari, mkorofi, katili, muuaji, bila hofu yoyote, wanakiri kwamba rabbuna wa rabbuka Allah, si wewe Mola, usiwe mwabudiwa, Mola wetu na Mola wako wewe ni Allah. Lan nadua min dunihi aliha, kamwe hatuwezi kuabudu kinyume na yeye Mungu mwingine yeyote ukiwemo wewe, hatuwezi. Mfalme Dikianus anaua watu kwa sababu hawamwabudu yeye. Vijana hawa innahum fityatun amanu bi rabbihim fazidnahum huda, tukawapa ziada katika hidayah yao. Na hapa yahdihim rabbuhum biimanihim, kwa sababu ya imani yao waliokuwa nayo Allah amewapa hidayah zaidi kwa sababu ya imani, sababu ni imani yao waliokuwa nayo. Na wewe kitendo cha kumkubali Allah, kila siku imani inaongezeka, lazima izidi, kwa sababu wewe unaamini Allah. Innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allah wajilat qulubuhum, waumini wa kweli wale ambao anapotaja Allah nyoyo zao hutetemeka. Wa idha tuliyat alaihim ayatu zadatuhum imana, imani yao inaongezeka. Wa ala rabbihim yatawakkalun, na Mola wao wanamtegemea kweli kweli.